Bwana, video ambazo mwanamama Kajala Masanja amekuwa akiziposti katika ukurasa wake wa Instagram zimeibua mijadala mizito sana, na this time around tunaweza kusema kwamba ni kwa mara ya kwanza kabisa tunaona kwamba Watanzania wameamua kumtolea uvivu Kajala na kumpa madongo kutokana na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akiviweka mtandaoni. E bwana, hicho ndo kitu ambacho tumekishuhudia. E bwana, Kajala of course watu wengi sana wanapiga kelele, wanasema kwamba umri wake umeenda, lakini ukimtazama anaonekana kama bado binti, na ukimlinganisha na watoto wengine ambao wamezaliwa 2000 unaweza kuona kabisa kwamba Kajala amewazidi almost kila kitu. Yani kwenye swala la muonekano tunazungumzia tu physical appearance kwamba yuko bomba kweli kweli, japokuwa umri wake umeenda na nahisi kwamba atakuwa amezaliwa mwaka 80 au 70 hivi, lakini still anawakimbiza watoto ambao wamezaliwa mwaka 2000. Umeona bwana, so Kajala mwenyewe analijua hilo na posti zake zinajieleza. Umeona bwana, na hivi karibuni bwana ameonekana akiwa yuko kwenye kisiwa huko kwenye boat na have fun na enjoy, amepiga mapicha, ameonyesha bodi lake jinsi lilivyo, na hata miondoko tu anavyotembea huyu bidada ni balaa tupu kasheshe. Lakini haikuishia hapo, Kajala akaamua kurekodi video tatu au nne. Ukachana hii moja ambayo alikuwa anatembea alafu mshepu unatikisika, kuna video nyingine kama tatu huko mbele alikuwa anakata miuno. Umeona bwana, jambo ambalo wabongo bwana wamekuja kuzungumza mambo mengi sana, na hii ni kutokana na comments. Baada ya Kajala kuposti hizo video akiwa anakata miuno kwenye bot, ni kwamba wabongo kibao wamekuja kuweka maoni yao, yani Kajala ametupiwa comment za kila rangi. Nataka hapa nikuelezee. Kwa mfano, kuna huyu hapa baada ya Kajala kuposti hizo video, kuna huyu hapa anaitwa Egbert ameandika hivi kwamba huyu ni mwanadada huyu amekuja kwa comment hapa, ameandika kwamba jiheshimu, wewe ni mkwe wa Marioo na bibi wa Amara, kwani kuvaa uchi na kuonyesha maumbo yako ndiyo kupendwa? Una umbo la kawaida sana, jiheshimu, unafanya mambo ambayo yanatakiwa kufanywa na wakina Paula pamoja na Marioo. Huyo Harmonize hata kama anapenda mishepu ndio ujianike baharini hivyo? Umekuwa mtu mzima, hata huyo Harmonize pia sio rika lako. Unajishushia sana thamani na mtoto, na wewe una mtoto wa kike na una mjukuu vile vile wa kike. Wewe ni msanii, kioo cha jamii, acha ujinga, focus na maendeleo. Umeona eh? Haikuishia hapo, huyu dada akaendelea kumwambia kwamba wewe ni mtu mzima, focus na maendeleo. Hapo ulipo hata nyumba huna, hata kazi ya kuanika hayo kazi ni kuanika tu maumbo yako mitandaoni. Kila mtu ana shepu lakini shepu yako ikasome. Kuna watu wana shepu na shepu yako ikasome, jitambue sasa. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Haikuishia hapo, huyu hapa anaitwa G308, bidada huyo. Anasema kwamba bwana, ninawaza jinsi ambavyo Marioo anavyoliona hili tumbo la mama mkwe wake, binafsi anaogopa kabisa. Haya, huyu hapa mwingine, huyu bidada mwingine. Yaani hapa kuna wadada wengi sana kiukweli wamekuja kudondosha comment nzito nzito. Huyu hapa mwingine huyu ameandika kwamba kuwa na staha basi, mapicha ya uchi na wewe pia ni mama mtu mzima, inakuwaje sasa? Haya, huyu hapa kijana wa kiume sasa anaitwa Emmanuel Ibrahim ameandika kwamba imagine huyu ndio mama mkwe au mama mzazi. Da, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa unaelewa kwamba watu bwana wameamua kumtolea uvivu Kajala huko mitandaoni. Lakini haikuishia hapo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mashabiki, peji nyingine hii wameandika kwamba mashabiki wamechukizwa na the way ambavyo Kajala alivyoposti video na picha akiwa amevaa nusu utupu. Mambo hayo. Sasa ngoja nikusomee comment baada ya watu kureact hivyo. Kuna comment hapa zimejitokeza. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo watu wamekuja kuweka. Kuna mtu anasema kwamba bwana, wengine ni washamba tu wa mavazi. Hiyo ni nguo ambazo watu wanavaa baharini. Ajiheshimu nini sasa? Mlitaka avae juba aende akakae baharini? Ukute yeye pia ukute hata hawa walio comment nao pia hawana heshima. Haya, mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, huu ni umaskini na ndio maana unawapa watu inakuwa ni changamoto kwao. Kwa mtu amesema kwamba kiukweli anamjua Harmonize amtagi. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, habari njema. Okay, haya. Kuna mtu anasema bwana, nguo aliyovaa inaendana kabisa na sehemu aliyopo. Mlitaka avae dela au mlitaka avae nini akiwa yuko baharini? Acheni ushamba. Umeona? Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba huyo Paula na Marioo na huyo Amara Kama hawataki wahame nchi. Mama amezaa na pia vile vile wamemkuta na maisha yake, na hayo ndiyo maisha yake siku zote, na wao pia wafanye maisha yao. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, wanaotaka kuongeza okay. Kwa mtu amesema kwa hiyo bichi mlitaka avae juba. Kuna mtu amekuja kuuliza. Kwa mtu amesema kwamba bwana, tatizo la wabongo ni kwamba wakishapata 200 wanajikuta wazungu. Unakaa mbele ya mkwe wako, maumbile yako yote unayaacha nje, yanajichonga kisa kisha okay, ngoja niishie hapo maana comment huko mbele haina maadili. Kuna mtu amesema kwamba bwana, ukweli mchungu, watu naona wamekasirika. Kwa mtu amesema bwana, kwa hiyo mlitaka asijiachie kwa sababu tu ya huyo Marioo na Amara kweli. Kwa mtu amesema bwana, njaa mbaya, caption yote hiyo utasema ni Mungu. Kwa mtu amesema, kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, msaada, okay. Kwa mtu amesema kwamba bwana, mke wangu haya. Okay, kuna mtu amesema kwamba acha unafiki na wewe pia. Hebu nenda ukawashauri watu wa familia yako. Kuna mtu pia kwenye familia yenu atakuwa ana mambo ya ajabu ajabu, unakuja kuongelea watu na familia zao. Kwa mfano kwamba bwana, sasa hivi kiukweli bora hata Uwoya kuliko huyo, huyu naye ameshakuwa chefu, uzungu na usukuma kazi kweli jamani. Naomba Mungu akinipa nisibadilike. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, mwingine huyu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, nimegundua kuwa washamba wako wengi, kwa hiyo mlitaka avae kijola baharini au? Hebu mwacheni mtu na maisha yake, kwanza kabisa atavaa vile anavyojisikia yeye. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, jamani, ndugu zangu, tuambieni tuache kukaa sehemu moja, muwe mnatembea muone baadhi ya vitu, na hivi vitu kiukweli alivyovifanya Kajala ni vya kawaida kabisa. Kuna ajabu gani hapo? Hebu amwacheni mwenzenu aenjoy. Na ndio maana hatushei maungo, kila mtu ana ya kwake, kwa hiyo tusipeane lawama. Haya, kwa mtu anasema bwana, wote hao ni watoto wadogo, lakini wazee, kwa hiyo wanaona vitu vya Kajala vya kawaida. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana, mtu yuko busy anaandika ese kabisa kama hiyo, kumbe kwake kitanda tu hajatandika. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na jinsi ambavyo watu walivyoreact kuhusiana na mavazi ya Kajala akiwa yuko ufukweni kwenye boti. Wewe pia una kipi cha kuzungumza? Unaona kwamba alikuwa yuko sahihi au hakuwa sahihi kama the way ambavyo baadhi ya watu walivyokuwa wakimsema? Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.